Unaikumbuka kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan kusema kwamba ama kuwasihi jeshi la wananchi ama jeshi la wananchi TZ ambalo linajulikana kama JWTZ kujiepusha kabisa na maswala ya kuingilia siasa ama kuhusisha kwenye siasa za aina yoyote, wakati anatoa hotuba yake juzi kati.
Wito wangu kwenu, msikubali jeshi letu kuchafuka. Hatupaswi kumwacha au kumlinda mtu yoyote mwenye cheo kikubwa au kidogo kugeuza taasisi yetu ya ulinzi kuwa chombo cha mashinikizo ya kisiasa.
Yes, sasa baada ya hotuba hii hapa imemuibua tena Mange Kimambi ambaye amekuja kuwakumbusha Watanzania moja kati ya kauli ambazo alishai kuzitoa kuhusiana na masuala mazima ya wanajeshi na JWTZ kiujumla, lakini pia kuna kitu ambacho alikuwa amekitaja kuhusiana na jeshi la polisi la Tanzania hususan katika mauaji ambayo yamehusika ama mauaji ambayo yametokeza juzi kati wakati wa maandamano ya Oktoba 29.
Vyombo vya usalama, JWTZ sasa hivi ina hasira na usalama wa taifa vibaya mno na polisi. It's gonna be bad. Ndio maana wanafanya kila kitu kuavoid msirudi barabarani. Ndio maana mnaona wanawapeni solutions ambazo wanachoogopa ni kinachoendelea kwenye background. Sasa hivi hapa ninavyowaambia ni, jamani, sitaki kuongea too much, lakini I think ninapoongea ndo kidogo mnakuwa mnaelewa, lakini sitaki kuongea sasa hivi. Kuna vita inaendelea ya chini chini kati ya JWTZ na usalama wa taifa na polisi. Kuna vita inaendelea chini chini sasa hivi.
Yes, sasa kupitia mtandao wake wa X Mange alikuwa ameandika hivi na kushare pia na hizo picha ambazo ama video ambazo ametoka kuziona, akiwa ameandika kwamba ni kama wiki 2 au 3 zilizopita niliwaeleza Watanzania hali ilivyo tete jeshini. Kuna watu walidhani naongea hivi ili kuwatia moyo Watanzania waandamane kwa mara ya pili. Haya, leo Samia muuaji kaongea mwenyewe hadharani. Dada yenu nikiongea jueni habari nimezitoa mle mle, na kuomba pia kampuni ya Meta kusema kwamba Meta, please return my platform so I can keep informing Tanzanians. My platform was the only uncensored media available to the people. Yes, na kusema kwamba anaiomba Meta iweze kumhusisha ama kumrudishia account zake za Instagram, kusema kwamba hiyo ndio account pekee ambaye ilikuwa haizuiliwi kuweza kuchapisha habari zozote za aina yote. Kuwa uncensored kumaanisha kwamba haizuiliwi kuweza kuchapisha habari za aina yoyote kwa Watanzania. Amesema kwamba anaomba wamrudishie account zake ili aendelee kuwapa taarifa Watanzania, taarifa ambazo ni nyeti, taarifa ambazo aweze labda akazipata kupitia platform zingine tofauti. Nipe maoni yako.